Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imepokea meli ya MV Mirembe Judith itakayokuwa ikisafirisha makontena kwenda Zanzibar. Hayo ameyazungumza mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho.
Watu lazima wafahamu kwamba tuna makasha au meli za makasha zile kubwa zinabeba mzigo zinaleta kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwenye makasha hayo kuna makasha mengine wastani wa 1000 hadi 2000 yanapaswa kwenda Zanzibar. Kitaalam tunaita transshipment. Sasa yale unayapelekaje Zanzibar? Ndio kazi ya meli hii. Kwa hiyo makasha yanakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam, alafu wateja wanaotaka kuyapeleka makasha hayo Zanzibar walikuwa na matatizo ya usafiri wa meli ndogo za kwenda Zanzibar. Sasa hii meli ni utatuzi wa changamoto za makasha yanayoenda Zanzibar. Sisi tunawashukuru sana. Na ukitizama kama nilivyosema, kwa mwezi unaweza ukawa na makasha 2000 na kuendelea. Sasa yanapoendelea kubaki hapa bila ya kupelekwa Zanzibar kwa wakati, gharama zile za kibiashara zinakuwa kubwa. Kwa hiyo tupo hapa, si jambo dogo, hili ni jambo kubwa. Meli zote sasa zije hapa, kwa maana kwamba hata yale makasha yanayoenda Zanzibar yana uhakika sasa hivi kupata usafiri wa meli hii hapa. Kwa hiyo hilo ndio dhamira kubwa sana, na uwezo wa meli hii ni makasha 600 kwa trip, 600. Tunasema full container 300 na kitu, na empty container ni hivyo hivyo. Kwa hiyo capacity yake ni kubwa, na hapa unajua ni karibu tu. Kwa hiyo itakuwa inafanya shunting hiyo ya kupeleka container na kurudisha zile empty. Kwetu sisi kama bandari ni faraja kubwa, na kwa wateja wetu tunaendelea kuwahamasisha Mirembe Judith hiyo hapo tuitumie sasa.
Jina langu naitwa Captain Cleophas Manumbu Mfungo. Hii meli imenunuliwa Japani na Mtanzania mwenzetu, sio mzungu wala mtu gani, Mtanzania mwenzetu amenunua hii meli kuja kufanya biashara hapa Tanzania au Afrika Mashariki. Na uzuri tumetoa Japani tukaipeleka China ikatengenezwa, tukairudisha Singapore, sasa hivi tukaileta mpaka hapa Afrika Mashariki. Na leo tuko Dar es Salaam kwa shughuli za mizigo ya containers. Kitu cha ambacho kinafurahisha sana, naishukuru kwanza DMI. DMI chuo chetu cha mabaharia kimefanya kazi kubwa, kwa sababu mabaharia wote, maofisa wote, mainjinia wote wamesoma DMI na ndio wanaendesha hii meli, na hakuna matatizo yoyote, meli inaenda vizuri. Kwa hiyo chuo cha DMI pia nakishukuru sana kwamba Watanzania tuko mbele katika mambo ya marini.
Mimi naitwa Charles Cyprian Nikata kama wakala wa meli hii kwa jina la kampuni inayoitwa Express Chartering and Shipping Limited. Kwa hiyo ujio wa meli kwa utaratibu lazima iwe na mwenyeji ili atengeneze mazingira ya kuingia kwa meli hiyo kwenye ufanyaji wa kazi na mpaka hapo itakapoondoka. Kwa hiyo tuko hapa kuiwakilisha kampuni yetu na bandari yetu vile vile kwa kuitendea kazi meli yetu hii mpya ambayo imesajiliwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi ni ugeni wetu sisi wote.